Gigi ni kiki. Tuko na Gigi Money, Mama Myra Gigi Mahela, na tumepigana story nyingi sana bwana Gigi Money kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na mipango yake mwaka huu 2023. Na cha kwanza kabisa tukataka kufahamu kuhusiana na mahusiano yake. Tunafahamu kwamba bwana Gigi Money mwaka jana alianza mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake anayejulikana Clay, lakini bwana inasemekana tayari wawili hawa wameshachana kitambo, wameshapigana kibuti kitambo. Na watu wengi walisema maneno mengi sana kwamba bwana penzi la Clay pamoja na Gigi Money halitatoboa, halitatoboa. Na kweli bwana penzi lao halijatoboa, wawili hawa wameachana. Sasa tumepiga story na Gigi Money na ametuchana kuhusiana na hilo, lakini pia bwana Gigi Money sasa hivi ametuambia sasa hivi yuko kwenye penzi zito na bilionea mmoja hivi, lakini hakuweza kumtaja jina, jina alilitia kapuni. Lakini pia bwana Gigi Money ametuchana kwamba yes, siku zote kwenye mahusiano huwa haachwi, ila yeye ndio anaachwa. Gigi Mihela, una mambo wewe.
Nani?
Penzi
Nani?
si Clay.
Kapotea wapi tena?
Sasa hivi mko wote kwenye mahusiano.
Muda mrefu sasa hivi tu.
Nini sasa ambacho kilitokea?
Hamna kilichotokea 2023 tu watu wana change upepo. Hamna kilichotokea.
Kwa hiyo ni wewe umechange upepo au yeye ndo kama kuchange?
Bro, mimi nimechange. Sasa mimi naachwaje bro? Mbona kama unajiongeza? Hebu mwanaume anaachaje? Unaanzaje?
Kwani Gigi usiachwe wewe nani?
Unajua ya mdogo wake Yesu, siachiki. Yaani mimi nikitaka kuachwa siachiki bro, mjomba. Ni msumbufu ni nini? Ila nikitaka kumwacha mimi mtu chapu kwa sio jua hivyo kwa tayari hakuna mwanaume wa kuniacha. Labda sijui kukatika kiuno. Nini unataka nikwambie kingine? Ha we, unaniacha. Sipendi kumwongea mtu yote aliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi hiki. Sio yeye, tuna yoyote. Kwani mnaichesha kupa interview yake tulikuwaje tu? Si unaona tu ugomvi ulitokea bu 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 bu. Basi na ujue tu tumeachana koko koko koko. Hatujuani na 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 no. Period.
Kuna watu wanasema Gigi hataolewa. Yaani kuna mtu anakaa sasa hivi anamtafakari Gigi like hivi Gigi kwa namna alivyo huyu.
Ni
Ukizingua kidogo tu anakuendia live anakutukana. Hivi mwanamke atapata mwanamke kule ataolewa. Mbona ana stara huyu Gigi?
kuna mtu ashaye kuendea live kwa bilionea. Bilionea mwana simuongelee. Boyfriend wangu ambaye mjini kusema kama kuna watu wanakuwa mjini na mimi nawekwa basi. Alafu mimi nadeka sasa. Boyfriend wangu kila weekend anakaza kunilaza hoteli. Tumeachana. Wewe unaweza kufika sasa tu mwambie mjomba. Wewe unaonaje? Mbona kama mambo yaendi? Wewe unaonaje? Mimi sioni kama naenda. Wewe unaonaje ukienda kushoto ukienda kulia mjomba? Ah, inakuwa ngumu bwana, tuone njia bwana, huku kuna miba, hujavaa viatu. Si unaelewa? So I choose my fame. I choose my art. I choose my life. Then mapenzi kama yapo baby atanifuata. Cause mimi siko tayari tena kwenda kwenye DM ya mvulana nimtongoze au nimpende kwa sababu nahitaji love. Sipo tayari kumwambia tena mwanaume oh I need love. I was looking for love more than life, unajua. Upendo mimi upendo unajua sasa hivi unavyoning'ang'ania huko wananizomea mpaka. Wakaka wananizomea mpaka unaona aibu nyinyi bwana wanakuwa wengi sasa, sasa unajua niko single. Kumbe mimi napendeka wewe usinitanie wewe. Huku. Yaani huku ni muamala inaja miamala inaja mpaka inamwagika. Unaambia jamani msitume tena. Zinazuiliwa. Kwa kuwa mimi kidogo kuna ubipolar kasi kasi. Haya, napenda ndio hivyo. So I have to choose me more kwa sababu watu wanampenda Gigi, sio mahusiano yake bro. Tunamtaka Gigi Money yetu tunamtaka. Ndio maana hata ukiachana na mimi wewe utaenda mimi nabaki. So it's like I am Kiki to mahusiano, to life, hata kwenye maisha mengine ya watu.
Una ndoto za kuolewa Gigi?
Hakuna ndoto hiyo ambaye hana, ila mimi najijua tu sijajiwekaga huko. Yaani mindset yangu concentrate na ndoa. Ila bilionea natamani kunioa. Wallahi mimi naogopa.
Kuna mwanaume kabisa anatamani kukuoa Gigi.
Wallahi wallahi Mungu huyu hapa juu. Tena ananijua kuliko unavyonijua wewe.
Kabisa katangaza, yani mimi nataka nikuoe Gigi.
Kutangaza kwani mwandishi wa habari au msanii bro?
Kakwambia, yani kakwambia wewe.
Kanambia tena anambia wewe mke wangu tukiona sisi tunafanya royal wedding. Hai. Ah, bwana wewe achana na bilionea utanichosha hapa.
Sasa bwana, imekuwa ni tabia ya Gigi Money kuonyesha mapenzi yake kwa msanii Diamond Platnumz mara kwa mara kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Na hivi karibuni bwana, Gigi alimposti Diamond na kueleza ni namna gani ambavyo anamkubali, ni namna gani ambavyo anamadmire na vitu kama hivyo. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Inakuwaje bwana Gigi Money unaonyesha mapenzi wazi wazi kwa Diamond Platnumz, na inafahamika kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye huba zito na Zuchu. Hii imekaaje Gigi Money? Huoni kwamba unaweza ukajiingiza kwenye migogoro au mitafaruku na Zuchu pengine?
Ni nampenda sana hivyo. Kama niwa ni wetu. Kama nanuniwa nununiwa, lakini mwenyewe Zuchu anajua mimi nampenda bwana wake kama bwana wake. Kweli yani. Kama mimi ninavyojua yani bwana wake, si ndio? Nampenda, nampenda na yeye. Kuna mpenda yeye na huyo bwana wake. Tende.
Unajua Zuchu ni msichana ambaye anaimba sana, ana roho yake, nimepata nafasi ya kukaa naye karibu. Sio sana, I'm not a liar. Ila sasa Zuu anamfahamu Nasibu kama mpenzi wake na bosi wake. Mimi namfahamu Nasibu kama rafiki na bosi ambaye ananilipaga kwenye show. Mtu anakupa hela wewe, bosi wako. Kwa hiyo urafiki unakuja pia, unavyoona zile picha za club, mnavyoona hivyo vitu vingine, which is I'm same artist, japo yeye mkubwa zaidi yangu. So connection ni kitu ambacho mapenzi sio lazima watu waingiliane kimwili. Mimi nampenda sana Nasibu, namsikiliza sana. Oh, naongea mpaka goosebumps. Hey, jamani.
Bado na mapenzi ya dhati.
Yeah, na mapenzi dhati sana. Na sipendi kwamba eti kimapenzi au kulala naye sio kitu ambacho kisingewezekana kabla hata kumeet Zuhura. Na nikaa kwenye nafasi ambayo ni, umeelewa? Issue ni kwamba yeye heshima alionipa mimi ni ipi? Na mimi nataka kuivunja kwa kitu gani? Unatafuta chapati? Kwa sababu mtu kama Nasibu ukimwekea mazingira kutaka kukulala, yeye nyewe ule sio lijali hivyo, pambe mzuri, kwa lazima atakutaka kimapenzi ukijiweka hivyo. Mwanaume yoyote. Lakini tangu nahisi namjua nilikuwa kama kaka tu. Hayo mapenzi yangu yanakufanana na naongeleaga. Nimuone hapo nachukua mpore kwa binti mrembo. Unaweza kusema tu, leo jamani kaka nampenda huyu hapa. And it's love. Ni love nao kwa Romy Jones, love nao kwa Nasibu. Kuna watu wanaona hiyo love na mimi pia Wasafi. Let's say labda Nelly, lakini huwezi kunikuta mimi vile na kila mtu na kusikiliza na kuheshimu. Wengine ni mwenyewe. Sio sehemu waliokuwepo, ni wao wanavyonichukulia mimi, wanavyoniheshimu, tunavyoishi. Hawajaniwahi kunichukulia mimi sio na akili. Ndio hicho. Wananijua nafanya nini. Ni mtu ambaye Diamond ni mtu ambaye akisikia kitu kuhusu mimi anaweza akaniita akaniuliza. Umeelewa, akanishauri. Sio mtu wa kumdharau, mtu ambaye unajua watu kuitana kuitana washasahau. Siku mtu akiona habari akamwambia ah, atajua mwenyewe. Lakini sio yeye, si ana media, kwani hizo habari zinakuwa labda zinamuingizia kitu labda si analipa. Lakini he still have a balls to call you.
Jamani Gigi. Ukiachana na hilo bwana, pia Gigi Money amefunguka kuhusiana na malezi ya mtoto wake Myra, lakini pia mjadala ule ule kuhusiana na masuala ya malezi kati yake yeye pamoja na baba mtoto wake Mo J. Na hii bwana imekuwa ni issue ndefu sana, ya muda mrefu sana, mtafaruku wa muda mrefu sana, na Gigi Money amekuwa akilalamika kuhusiana na malezi ya mtoto wake Myra kwamba baba mtoto wake Mo J hajihusishi kwenye malezi ya mtoto wake, lakini pia imefikia hatua inasemekana kwamba Gigi hutaki kabisa kumpa nafasi baba mtoto wako amchukue mtoto wake na kwenda kuenjoy naye. Gigi Money, hii imekaaje?
Humhudumii, humsomeshi. Tunachokijua unajua kuoa, sio kulea. Kwa hiyo mengine naomba tu tukusaidie. Akauliza sio Myra anasoma shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 4 almost. He, akapanic, oh, unampeleka shule za bei. Sijui kama ana akili lakini. Yaani hicho kitu kimenikwaza sana. Unampeleka mtoto shule za bei sijui nini. Hivi kitu ambacho nalipa kwa mwaka nusu nusu milioni 4, nisipeleke mwanangu shule? Chief. Silipi kwa mara moja.
Sasa baba yeye anaangalia kwa uwezo wake yeye.
Asa kwa lini aliwahi kumlea? Unajua vitu vingine kwa usiwe zipe zipe pekee, kwa zipe zipe mwenye maana. Hasa lini ashaye kumlea? So sikufurahishwa na ile kauli. Sidhani kama nitampigia hata simu tena. Na nikatoka kwa baba Myra. Anataka kukuona na ni babako, atakufuata. Anajua ulipo. Umenielewa? Anajua wewe ni nani. Anajua wewe ni mtoto wake kwanza. Kwa hiyo hizi unavyoniambia mama kuongea na baba, kuongea baba ni mbaya sana, na amekuwa niseme uongo. Na si kama nakukatalia, na maana nimempigia leo, ila nimemaliza nimemchamba mwanangu. Watu tunaongea kama kuna shoga yake. Huyu angekuwa anakupenda mwanangu, angeshakuja. Hapo tu kakuuliza umeenda shule, umemwambia sijalipiwa ada. Amefanya nini? Amekaa kimya.
Ni hela kubwa.
Amekaa kimya, akamkaa mtoto kimya.
Kwa hayo maneno naomba Myra, huoni kama unamlisha sumu Gigi?
Sumu gani hiyo wewe? Mimi nikifa leo. We vipi? Sumu gani? Unafikiri hizi interviews zinakufa? Sumu gani anaulishwa? Nikifa nani atamsemea? Aje kusema yeye alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu msamehe anakosea. Unataka aseme hivyo? Akija aje aseme yeye ni Yesu alimsaidia mtoto kwamba alikuwa kipofu akaona. Unataka sumu gani? Mimi naijua dini, namjua Mungu, najijua mimi ni nani. Na mimi ni mwanamke chief. Sumu gani anaulishwa mwanangu? Ukweli utamweka huru.
Huoni kama unatengeneza mazingira yeye kuja kumchukia babake?
Ndio ukweli sasa. Akimchukia si ndio imekuwa ni moyo wake, lakini anampenda sana babake. Sana. Akimchukia mipambe tu mwenyewe simpendi. Tutakuwa tuko na timu mbili. Lakini akisema mengine unataka kuniambia wewe uongo, sijui namlisha sumu. Mimi sikulisha sumu chief. Baba yangu mpaka anafariki najua. Na mpaka yuko hai najua, sikuwahi kumtafuta kwa sababu pia alikuwa anitafuta na shida na mimi. Sasa unakuwa na shida mtu ambaye ana shida na wewe. Maisha haya. Au unataka mtoto uletewe nyumbani ili upige naye picha umhudumie? Huyo mwanamke tu anahudumia.
Wewe yeye mwenyewe anajihudumia. Kama ajihudumia sile. Akae njaa. Asivae, asipost. So vitu vingine msichukulie juu juu jamani. This is very sensitive to me. Tutagombana Mchaga, unanijua? Nakwambia. Ataambia chochote atataka kujua na sitomficha.
Gigi, unataka kutuambia kwamba unajua kuna watu wanajaribu yani kwamba hata senti 100 kwa mtoto wake ahudumie hata 100.
Sasa naomba niongee Kifaransa. Shakavofuswa, butwa butwa nehi. Umeelewa? Hamna. Sasa nifanyaje? Shakabu, shakabachasha. Seka push. Mane kamush, seka push. So ni vitu vya aibu sana.
Lazima.
Yaani vijana kama wanajijua. Huna uwezo wa kulea watoto. Haya, unataka kusema na mlea Maila na watoto wanaopatikanaga huko mitandaoni wanalelewa na nani? Hawalee wale.
Kama ana uwezo mbona anazidi kuoa? Kwa hiyo wale wake wanahudumia vipi?
Baba analelewa yeye. Sikia mtu wa bahati yake. Mama nilikuwa namlea yeye, anashia kunilea. Pambe tu.